Unajua Job, kwa sekunde kadhaa ulichokizungumza ni fact na hakipingiki, na nafikiri huu mjadala ambaye alianza kuchimba kwa hapa tuliopo ni mimi, na sikusema kwamba Karia hana mazuri, lakini nililaumu zaidi timing ya kile kilichozungumziwa, na niligusia pia kwenye engo nyingine ya kutaka kutengenezwa ajenda kwamba kufanya vizuri kwa timu yetu walau kujikongoja tofauti na miaka iliyopita, kwamba credit zote ni za Karia, kitu ambacho sio sahihi. Na ukikumbuka zaidi umeibuka huu mgogoro kutokana na kauli ambazo Karia alizitoa, pia kwenda kwa baadhi ya watu ambao wamesaidia pia hii national team yetu kuwa hapa kwa, na timu ya taifa kuwa inaimarika hivi. Kuna watu wengi ambao wameplay part zao vizuri, mfano hivi vilabu ambavyo Karia alisema kwamba hao sijui hivi na hivi, aliwatolea kauli mbovu na nini, alafu nakuja kubadilishiwa ajenda kwamba huyu ndio ambaye yupo hapa. Na kitu ambacho mimi nilisema kwa nafasi ambayo aliyopo nayo Karia kwenye mpira wetu, kuna vitu vingi sana tunahitaji yeye atunyooshee, atuwekee mazingira mazuri kushinda hivi ambavyo tunaona hivi sasa. Sisi bado mpira wetu una mambo mengi sana ya hovyo, na yeye ana nafasi kubwa ya kutusafishia haya mambo. Mfano yeye obvious hawezi kukaa na kwenda kudevelop wachezaji. Hiyo ni kazi ya timu mbalimbali kwenda kudevelop, kufanya wachezaji wawe wazuri. Sijui yeye hawezi kwenda kufanya sijui wachezaji waende sijui ligi mbalimbali. Kuna maagent, kuna nini, kuna watu ambao wanadili hizo. Lakini yeye ni mtu ambaye anatakiwa tusafishie njia. Mfano ligi, atupunguzie haya mambo ya hovyo. Tunaona matatizo ya marefari, tunaona ligi yetu haieleweki mara hivi. Yaani kuna vitu vingi sana vya hovyo. Yeye ndo ambaye anatakiwa kusimamia, weledi umepungua hapa. Kwa hiyo tukitaka kuanza kumjaji yeye, mimi sidhani kama Karia tutaenda kumjaji kwa mchezaji haja develop sijui nini. Ukija huko kwa ukaribu tutasema kwamba TFF pale kuna technical director, si ndio? Ni Oscar Mirambo. Technical director anafanya kazi gani? Nenda kwenye ligi za wenzetu, mabadiliko ya mpira yalikuja baada ya federation kukaa na wale ma technical directors wao na kuamua kutengeneza misingi ya kwamba mpira wetu unatakiwa kwenda hivi. Mfano tulikuwa tunaongelea hata Uganda hapo, tulikuwa tunasema kwamba Uganda sijui hivi na hivi, lakini ukienda sijui mashuleni manini, yani kuna njia imetengenezwa ya wale kwenda kutengeneza wachezaji. Sisi hapa hatuna. Nenda hata kwenye mataifa makubwa, Ufaransa, sijui England. Kuna kipindi Uingereza wachezaji kila ambao walikuwa wanazalisha ni wale wachezaji wavunja kuni, wale wabishi wagumu, lakini kuna kuanzia kwenye federation yao wale sijui kina Daniel Ashworth, kuna kipindi walikuwa pale walitengeneza mtaala mpya, na kuna baadhi ya nini wakawa wanazitengeneza mitaala ambayo inatumika hadi kwenye club zao.
Wakaisuka upya St George ile.
Wakaanza kutengeneza wachezaji kina Foden ambao technical ni wazuri, sijui kina nani, ukaona Bellingham wa Uingereza akawa anatengeneza sasa technical players ambao kipindi cha nyuma kidogo walikuwa hawatengenezi.
Bellingham.
Kwa hiyo sisi tunataka pia federation itufanyie kazi kama hizo, kwa kwenye zile sehemu za msingi ambazo huu uongozi unataka kufanya, kutoendelea mambo ya hovyo, ligi iendeleshwe vizuri, watengenezee muundo ule kwamba mpira wetu tujue unaenda hivi, utazalisha wachezaji wa namna hii. Wao hawajafanya, wanakuja kutaka kuchukua credit huko ambazo wameplay part watu wengine kabisa. Mfano
Sasa si ndio hizi technical centers za federation jamani, ama hazijakamilika, zipo kwenye ujenzi.
ndo bado hazijaanza.
Sports Arena.